Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine na kualika tena kwa lengo kubwa la kuendelea kusafisha mazingira kunako suala zima la migawanyo mitatu ya tauhidi. Ndiyo mada ambayo imetuweka hapa, na kama ilivyo ada na kawaida, yuko punda wa mwanaharamu mmoja tu ndo ambaye yeye katangulizwa mbele kutoa kidole ili kuonesha na kudhihirisha ule wanaharamu wake na upunda wake katika hali za namna hii. Yeye ndio anayekuja kujaribu kusema sema aonekane basi na watu ili waone naye anajua kusema sema, ingawa kusema kwenyewe anasema hata yale ambayo yanamshinda kuyazungumza katika hali za namna hiyo. Tunaye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kusalimia naye na kisha tutakwenda kuingia ndani kabisa kwa kina, kwenda kutazama na kwenda kudadavua na kumtazama huyu punda wa wanaharamu, namna ambavyo anajaribu kuleta porojo porojo ambazo hazimsaidii chochote. Atasema porojo nyingi na hazimfai kwa lolote kabisa katika hali za namna hii. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kihewani tunakwenda kutazama mgawanyo wa tauhidi. Tunaposema mgawanyo wa tauhidi, maana tunataka vitu viwili tu vikubwa ambavyo vije kuthibitishwa. Moja ni Allah kwa kazigawanya kwa dhahiri, au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezigawanya kwa dhahiri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Vinginevyo basi hii ni bida, na kwa kuwa ni bida, basi watu ambao wanaozusha katika dini makazi yao ni motoni katika hali za namna hii. Na leo nitaanzia hapa. Punda huyu mtoto wa Bachu, punda huyu wa wanaharamu mtoto wa Bachu Amerudi tena tena kwa bahati nzuri, baada ya kupata ushauri na kupata porojo kutoka ng'ambo hapo Kenya kwa masiku yote ndo kaja la porojo hizi. Haki ya Mungu, yani kuna vitu vile vinafurahisha, vinatia ladha pia kati unavifanya, na hasa ukiwa unajua engo zake za wapi unagusa, wapi unatoka, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Yusuf Al-Ghazali, nimepata kumsikia huyu punda wa wanaharamu, mtoto wa Bachu, amejaa katika mfumo, na akijaa nasi tunamsambaratisha kama namna alivyojaa.
Yallah. Sah. Sahih. Alivyokuja.
Sasa kuna jambo la kwanza ambalo mtoto huyu mwanaharamu, mtoto wa Bachu huyu amekuja na maneno yafuatayo. Kasema, kabla sijaanza na jambo lolote, basi nitaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala.
Akaja akatoa aya ambayo inayowaeleza wanadamu ambao wana macho lakini hawaoni,
Hawaoni
Napenda kuisoma kauli ya Allah tabaraka wa taala itakayotuongoza katika maudhui yetu hii ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Hebu tuone watu ambao wana macho lakini hawaoni na wana masikio lakini hawasikii.
masikio hawasikii kwa kutumia masikio hayo, lakini pia wana moyo, mioyo yao pia haiwafai katika yale ambayo yaliyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
hayo.
Akaanzia hapo, na baada ya kuyasema haya maneno akanasibishwa kwamba aya mwishoni kuwe nasema hawa ni kama wanyama. Yeye sasa akaleta tafsiri, mnyama mwenyewe akachagua punda.
Akamtaja punda eh?
Sasa mimi katika hekaheka zangu za kujaribu kutazama mazungumzo haya nikabaini kwanza hapa kuna jamu katika maneno haya, lakini bahati nzuri tu hakuona, akachagua neno punda ndo akaona ndo jambo lake.
Sahih. Sahih. Naam.
Sasa mimi naomba tuanzie hapa kwa ufupi kabisa. Baada ya kuyasema maneno haya akaja akanasibisha huyo punda, anamjua yeye alimnasibisha wapi.
Sahih.
Nataka tuanzie hapo kwa ufupi na kisha tukamtazame maneno ambayo alikuja nayo tena kwa mara nyingine yanayomueleza al-Imamu Abi Hanifa, na kisha tuendelee sasa katika jambo letu ambalo limetuweka hapa la vigawanyo vya tauhidi.
Sahih. Sahih. Ya tauhidi. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
katika kitu ambacho kinachonipa faraja na furaha ni pale ambapo ninapoliona punda la mawahabi, kwa maana hili toto la Bachu, mwana wa haramu, punda wa wana haramu. Huyu bana yeye amekuja na maneno akinukuu maneno ya wanavyoni wengi kabisa, akitaka kuthibitisha yale madai yake anayodai ya kwamba migawanyo ya tauhidi katika hali za namna hii.
Tauhidi.
Lakini akaanza na aya hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema walaqad dharana li jahannama mpaka mwisho wa aya. Akaeleza na kisha akasema ya kwamba sisi ni watu ambao tunaosoma, yani akatufananisha yeye, kwa maana tuna macho hatuoni, tuna masikio hatusikii, na tuna mioyo hatuzingatii katika mioyo hiyo.
Hatuoni. Tuna mioyo.
Haya ni madai yake yanatuelezea sisi katika hali za namna hiyo.
Tueleza.
Lakini sasa mimi nataka niwaonyeshe watu, Yesu kasema ya kwamba hawa ni punda zaidi hata ya punda. Sasa mimi nataka niwaonyeshe namna Mwenyezi Mungu alivyomweleza yeye huyu mwana wa haramu kwamba ni punda tipikale, na wewe utapata kulibaini hili, sio kwa kutafuta maneno al-an'am kwa maana ndio tukatafuta punda.
Punda
Mwenyezi Mungu kuna mahala kamtaja dhahiri kabisa punda katika hali ifuatayo.
mwenyewe.
Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Jumaa aya ya 5, Allah anasema mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha Kamathali lhimari yahmilu asfaran biisa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi lqauma aldhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mfano wa wale ambao waliopewa Taurati, thumma lam yahmiluha, kisha wakawa hawakuifanyia kazi hiyo Taurati. Allah anasema kamathali lhimari yahmilu asfaran, ni kama mfano wa punda ambaye aliyobeba mizigo ya vitabu vingi vyenye ilmu za aina mbalimbali, lakini hana anachojua katika mzigo huo wa vitabu vingi alivyobeba katika hali za namna hiyo. Leo tutakwenda sambamba, mtaona haya maneno ya huyu punda aliyobeba vitabu vingi, na hata ukitazama katika korido yake hapo alipo vitabu vingi sana, mtabaini ndio yule punda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kabeba vitabu vingi sana, lakini cha ajabu hana lolote analojua katika vitabu hivyo. Mtafahamu kwa ufasaha mkubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Punda la kiwahabi hili mtapata kufahamu katika utaratibu uliokuwa sawa sawa. Na ukisoma maneno ya al-Imamu at-Tabari, yani tafsiri ya al-Imamu at-Tabari, yeye ametafsiri haya maneno, anasema kamathali lhimari yahmilu asfaran. Al-Imamu at-Tabari akasema yahmilu ala dhahrihi kutuban, ni yule ambaye amebeba juu ya mgongo wake vitabu vya aina mbalimbali, min kutubil ilmin, miongoni mwa vitabu vya ilmu nyingi tena kubwa kubwa. Kabeba wapi? Mgongoni kwake.
Mgongoni mwake.
Lakini la yantafiu biha, hanufaiki huyo punda kutokana na vitabu hivyo, wala yaqilu ma fiha, na hatari zaidi, wala hana maarifa na kujua yaliyo ndani ya vitabu hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vitabu hivyo
Sasa nataka twende tukamwone huyu punda, haya maneno aliyoyaleta ya wana wa vioni anayaelewa?